Labda tuanze kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Msafiri Simon Ndue, mjumbe wa kamati ya Kilamsa Super Cup 2022 Mlimba.
Ndio. Sawa, hatua ya nusu fainali ya pili tumeona leo gemu kati ya Street Boys FC ya Mlimba pamoja na Ngalimila FC ambao Ngalimila FC wametinga hatua ya fainali ambapo watacheza na Viwanja 60. Maandalizi yapoje katika kamati yenu ya ligi ya Kilamsa Super Cup kuelekea fainali na fainali inachezwa lini?
Labda tu nikuhakikishie ndugu mtangazaji ni kwamba tumejipanga vizuri, sisi pamoja na mkurugenzi Kilamsa tuko vizuri, usalama kama unavyoona umeimarishwa, na fainali itachezwa siku ya Ijumaa tarehe 26 ambayo Alhamisi itakuwa mshindi wa tatu. Siku mbili tutakuwa na mapumziko ambayo ni tarehe 23 na 24 mapumziko, 25 mshindi wa tatu, fainali 26 siku ya Ijumaa.
Sawa.
Mambo yako vizuri, zawadi zimeshaandaliwa, mshindi atapata zawadi yake kwa halali na mechi itakuwa fair.
Sawa. Gemu ya leo ilikuwaje?
Game ni ngumu, mwisho wa siku ufundi ulikuwa mwingi, lakini mwisho wa siku matokeo yameamua kwa mikwaju ya penalty. Kila mtu alijiandaa vizuri.
Sawa sawa. Nini unawaambia mashabiki wa soka ndani ya halmashauri ya Mlimba pamoja na mkoa wa Morogoro kwa ujumla juu ya michuano hii ya Kilamsa Super Cup?
Ndio. Tuambie tu mashindano ni mazuri, mashindano ya nidhamu, watu waendelee kuja. Tunawakaribisha siku ya Alhamisi mechi ya mshindi wa tatu, pamoja na siku ya fainali. Usalama ni mkubwa, umeimarishwa, waje wao na mali zao na wao watatoka wakiwa salama kabisa.
Sawa. Asante sana, mimi nikushukuru.
Shukrani pia.